Aha, unitazama Mwendokasi TV, karibu sana. Jukumu lako ni kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia Instagram tutumia Mwendokasi TV, usisahau kutufollow. Mimi naitwa Lil CK na kama kawaida yangu bwana, mimi nakuleteaga zile habari zote ambazo zina trend kupitia mitandao ya kijamii, especially ni Instagram, Twitter, Facebook na YouTube yenyewe, sio? Sasa tuna story ambayo tulianzia juzi tukaongelea jana na leo pia tumalizie mwendelezo wetu kuhusiana na Konde Boy Jeshi Harmonize ambaye kwa sasa yupo pale nchini Kenya, ambapo anaendelea kutupa matukio tofauti tofauti ya kufurahisha, lakini pia ya kutushtua. Tunaendelea kukaa sawa, lakini tutafanyaje sasa? Ndo Harmonize anataka tuende hivyo kama yeye anavyotaka. Siku ya jana nilikupa taarifa za Harmonize kukamatwa na polisi nchini Kenya, lakini pia kuweka sawa baada ya kufanya interview kwamba kuna makosa yalitokea baada ya yeye kuperform kwa dakika 2 kwenye stage na kushuka. Watu walimchukulia kama amewadharau hivyo na perform, watu wametoa hela yao ya kutosha kwenda kutazama hiyo kutazama show ambayo anatakiwa ifanye, alafu ana perform baada ya dakika 2 anashuka. Harmonize aliweka sawa kwamba yeye bwana alipewa dili hilo kwa ajili ya kwenda kuwasalimia mashabiki, sio kuperform. Kwa hiyo aliongea mambo mengi kupitia interview. Kama hujafuatilia Mwendokasi TV utafuatilia video zetu zilizopita ili uweze kuelewa zaidi. Lakini pia siku ya jana mambo yalikaa sawa baada ya kuwa na utofauti kidogo kati ya yeye na Eric Omondi ambaye walikuwa wote katika hiyo show pale katika lodge ya Captain. Baada ya kupishana maneno, Eric Omondi baada ya kujua kwamba Harmonize alitakiwa perform, akamuomba Harmonize arudishe pesa za watu katika kuandaa hiyo show ama hiyo party ambayo ilifanyika katika lodge ya Captains pale, kwamba Harmonize huja perform mwanangu, rudisha pesa za watu, au sio? Wakati huo Harmonize anaelewa kwamba alitakiwa aende akatoe salamu tu na kuwapa taarifa kuhusiana na Afro East Carnival. Kwa hiyo wakaanza kupishana hapo. Eric Omondi anataka Harmonize arudishe pesa za watu kwa sababu haja perform. Harmonize amechukua pesa kwa sababu anajua alialikwa kwa ajili ya kwenda kuwapa hai mashabiki zake. Wakati huo uongozi wake ulikuwa umechukua pesa kwa ajili ya Harmonize kwenda kuperform. Kwa hiyo kulikuwa na kutofautiana kidogo hapo, lakini mambo yakakaa sawa. Siku ya jana tukaona Harmonize akiwa katika ndege katika uwanja wa Kenyatta, alikuwa na Eric Omondi mwenyewe na wakaweka sawa. Hii hapo utaona hiyo video hapo, tunakuachia uweze kutazama. Eric Omondi akasema kwamba bwana, mimi nilikosea, sikufahamu yote, kwa hiyo mimi na Harmonize sasa hivi tuko sawa, na Harmonize mwenyewe yupo pembeni pale, akakiri hilo kwamba man we good, na vibe inaendelea katika kuendelea kuiamsha amsha hii mikakati ya kwenda kwenye tamasha lake la Afro East Carnival. Lakini pia mbwembwe zilikuwa nyingi sana kupitia Insta story yake aliposti jana akiwa na msafara huko nchini Kenya, kuelekea airport na vitu kama hivyo hapo. Mambo ni wengi, mara yupo na wanajeshi anasema bwana hii mwanajeshi, niko na wanajeshi wenzangu, kama unavyoona hizo video hapo. Ilikuwa ni vibe katika kuelekea katika Afro East Carnival, maandalizi haya. Lakini pia kama jana ulifuatilia Insta story ya Harmonize, uliona pia post ya Harmonize kuandika kwamba anaachia album mpya tarehe 20 Mei mwezi huu hapa, tarehe 20 ataachia album mpya baada ya kutupa ile album ya high school mwaka jana. Tumevibe nayo. Imekuwa ni haraka sana kutoa album, lakini tutafanyaje sasa? Amesema hatulazi damu. Kwa hiyo tutegemee pia album ya Harmonize May tarehe 20 mwaka huu. Tutajua pia unapenda kuona wasanii gani wameshirikiana naye kupitia hii album. Dondosha comment yako kupitia Mwendokasi TV. Itakuwa pia ni vizuri zaidi. Kwa hiyo hayo ndio yaliyoendelea kupitia nchi ya Kenya siku ya jana, Harmonize kuomba msamaha na vitu kama hizo hapo kwa ajili ya kuelekea katika tamasha lake, na mambo yamekuwa fresh sasa hivi, watu wameelewa na tunaendeleza vibe ambalo tunatakiwa kuliona kupitia pale nchini Kenya kupitia msanii wetu Harmonize. Hiyo ndio information ninayokupatia sasa hivi. Endelea kusubscribe hapo kama hujasubscribe, lakini pia follow, like, comment pale Instagram Mwendokasi TV. Mimi naitwa Lil CK. Kwa habari zote zinazokuwa zinaendelea kudondoka kupitia mitandao ya kijamii nitakuwa nakusogezea hapa sasa hivi. Thank you for your time.
Sie makamanda.
So, as you know, I'm a soldier, and this is my soldier team as well. We outside.